Watanzania, Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kipindi kichache nyuma nilileta maono kwa njia ya mtandao na niliwaambia nimeona nchi ya Tanzania imegawanyika vipande viwili, na nikasema niliona upande wa kulia wamekaa watu wengi wamevaa nguo za kijani, lakini miongoni mwao kulikuwa na wachache wana nguo za kiraia, na upande wa kushoto niliona wamekaa watu wa Chadema, ACT Wazalendo na vyama vingine, watu mchanganyiko. Kwa hiyo walikuwa wanalingana hesabu wa huku na wa huku, lakini katikati yao kulikuwa na bonde kubwa sana na limejaa giza, na hili bonde liliwatenga walioko wasiende huku, huku na wasiende huku. Ndugu zangu, naomba msikize vizuri. Ninachokishuhudia kwa sasa hivi ni kama hayo maono yanaenda kutimia, na niliyaongea mtandaoni kutoa onyo kwamba sasa hawa watu wawe makini, kwa sababu Tanzania sio ya CCM na si ya Chadema na si ya ACT. Tanzania ni ya Watanzania. Sasa Mungu ametupa amani, ametupa nchi yenye amani. Na ashukuriwe Mungu kwamba mipaka yetu iko salama, majeshi yetu yako salama, yamedhibiti sana vita kutoka nje kuingia ndani. Hata wanapojaribu watu kutoka nje kuingia ndani ili wavuruge amani, wanadhibitiwa mipakani kwa haraka sana. Wahamiaji haramu wanadhibitiwa kwa haraka sana. Lakini sasa nachokiona mbele ni kama tunaenda kuondoa amani sisi wenyewe. Yaani kinachoenda kutokea baadaye ni kama tunaenda kuharibu amani sisi wenyewe. Yaani sisi kwa sisi, humu humu ndani kwa ndani, tunaenda kuiondoa amani sisi wenyewe wenyewe, kitu ambacho tumedhibiti watu wa nje wasiondoe amani, na Mungu wa mbinguni ametupa amani, na Tanzania imekuwa ni nchi ya makimbilio. Lakini niseme hivi, unajua kuna kisa fulani hivi. Bwana mmoja alikuwa na mwili mkubwa sana wa kule nyumbani kwetu, alikuwa anatembea na wake za watu, alafu ukimkamata wewe mume wa mtu anakupiga. Kwa hiyo watu wakawa wanakutana na wake zake, basi wanamwacha amalize, alafu ondoke zao. Siku moja kulikuwa kijana mmoja mwembamba sana, mwembamba, yule alikuwa mwembamba sana. Hiki ni kisa cha kweli. Yule kijana alikuwa mwembamba sana. Huyu kijana bwana akaenda akatembea na mke wake. Alipokuja akamwambia, bwana, mbona unatembea mke wangu wa Isaya? Akamdharau akasema, peleka huko, nimepiga wanene, piga watu wenzako, wewe ni nani, utanifanya nini wewe? Kumbe ndio ulikuwa mwisho wake. Yule kijana alimdunga kisu. Yule jamaa alidondoka kafia hapo hapo. Watu wanene walishindwa kumuua. Alikuja kufia kwenye mikono ya kijana mwembamba aliyemdharau. Niseme hivi, Tanzania ni nchi ya amani. Lakini kiukweli kwa haya yanayoendelea, tusipokuwa makini, mnisikilize watawala na sisi watawaliwa, tusipokuwa makini tunaenda kuondoa amani sisi wenyewe, kwa sababu kinachoonekana kuna watu wamelewa madaraka, wamelewa mamlaka, wamelewa madaraka, kwa hiyo wanaweza kufanya chochote wanachokitaka. Na sasa hizi ni mbegu zinapandwa ndani ya mioyo ya watu, kwa sababu tulifanya wakanyamaza, tulifanya wakanyamaza, tunafanya wananyamaza, tunafanya wananyamaza. Mwisho wake ni nini? Mimi natoa tu tahadhari kwamba tutafakari tena haya tunayoyafanya inampa faida nani? Ni kwa faida ya nani? Tunamfaidisha nani? Kwa sababu hii nchi ni ya kwetu sote. Kwa hiyo tusipokuwa makini, amani ya Tanzania itakuja kuharibiwa na Watanzania wenyewe. Jambo la mwisho, si vema tusubiri yamwagike ndo tuanze kuyazoa. Si vema tusubiri yamwagike ndo tuanze kuyazoa, na kumbe atakuwa yazoleki. Ni vema tuyazoe kabla hayajamwagika. Mungu awasaidie mtakaonielewa. Amen.